Mimi wewe ni kunguru, mimi wewe ni kunguru, mimi wewe ni kunguru.
Baba, mi naona huu mguu safari umechachamaa sana.
Hmm? Hmm? Sana.
Kwa nini tusiendelee kufuatilia pension ili hiyo pesa itusaidie katika matibabu yako? Mi najua bila hivyo hatuwezi kumudu huduma za matibabu. Matibabu saizi yapo juu sana.
Binti yangu, mi nimeshakata tamaa kabisa. Kama huu mguu utaniua, basi wacha uniue. Nimechoka mimi. Belinda, Belinda, unaniumiza.
Baba, unaongeaje maneno hayo mbele ya mtoto? Siku zote wewe umekuwa ukitufundisha sisi tusiwe watu wa kukata tamaa, lakini leo hii wewe unakata tamaa. Ina maana huyu Mungu unayemwomba kila siku haumwamini?
Namwamini Mungu, basi sitakata tamaa kwa ajili yake. Nitakwenda kujaribu tena.
Baba, mtoto anatakiwa alipiwe ada ya chuo. Haitakiwi wewe ukate tamaa, sisi tunakutegemea wewe.
Belinda, sijakata tamaa. Ukimaliza kazi hiyo, ulete Biblia tusome
Sawa baba, hata hivyo naona kwa leo umetosha.
kabisa. Asante sana, nashukuru.
Umemkasirikia baba? Naye ni binadamu, kuna muda anachoka.
Dada, naona mimi ndo chanzo cha baba kuwa vile. Kama vipi, naona tu bora niachane na hili.
Mbona nyewe watu mnanichanganya sana? Ina maana Mungu mnayemwomba kila siku hamumwamini?
Namwamini.
Sawa, mi naenda sebuleni kusoma Biblia na baba, tunaweza tukaungana pamoja?
Hapana, siendi.
Sawa. Soma hiki kitabu cha Imani Iokoayo, naamini kitaongeza imani yako.
Naona umeamua leo kuja mwenyewe Belinda.
Nimeamua kuja mwenyewe, si unaelewa changamoto ya babangu.
Ya, ni kweli. Hata hivyo mzee Mundila anapambana sana.
Anajitahidi sana kwa hali alionayo kuja huku mara kwa mara.
Hata hivyo nina taarifa njema. Inavyoonyesha watu ambao walikuwa hawajatia sahihi wamesha saini. Hivyo basi pesa zenu zimeruhusiwa. Kwa hiyo inatakiwa msubiri ndani ya siku 5 za biashara. Mkiona mpaka siku 5 zimefika bado mjapata hiyo pesa, inatakiwa muende kwenye benki husika. Nahisi kwa taarifa hizi utakuwa na furaha. Belinda.
Nini? Doris, yani nimefurahi sana kiukweli.
Yeah. Yeah.
Asante sana, umetupambania sana.
Usijali, kuwa na amani, ni kazi yangu.
Yaani sijui babangu akisikia, yaani atafurahi vipi. Yaani tuna matatizo mengi sana, siwezi kukuelezea.
Kuwa na amani Belinda, karibu sana.
Sawa, ngoja mimi nikuache uendelee na majukumu yako, mimi niende nyumbani.
Haya sawa, mfike salama, wasalimie wote huko. Sana.
Asante, kazi njema.
Haya Belinda, wasalimie wote.
Umesema siku 5 za biashara.
Ndiyo baba, yani amesema siku 5 za biashara tutakuwa tayari tumeshaingiziwa pesa zetu. Yaani alivyoniambia kwanza nilisikia joto, yaani kama nilipata si mshtuko gani, yaani furaha ambayo nilikuwa nayo baba siwezi kukuelezea kabisa.
Safi. Leo juma ngapi?
Leo Jumatatu.
Leo Jumatatu. Kwa hiyo leo tunaiacha, siku ya leo tunaiacha. Tunahesabu kuanzia kesho. Kwa hiyo Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Jumamosi na Jumapili ni siku za sikukuu tunaziacha. Kwa hiyo Jumatatu itakuwa siku ya 5. Kwa hiyo Jumanne uhakika.
Mimi ndo maana nimeweka uhakika baba. Kwa sababu gani? Nikasema kila mtu ambaye alikuwa hajasaini tayari kasha saini. Kwa hiyo sisi ikifika Jumanne kuwasiliana na benki yetu husika au kwenda tu kuangalia pesa kama imeingia, tutoe pesa zetu, maisha yaendelee.
Nitafurahi sana jambo hili kama litakuwa kweli.
Yaani mimi naomba tu baba iwe heri, kwa sababu hiyo hela tumeisubiri kwa muda mrefu sana. Lakini baba, mimi nina wazo, kabla hatujaitoa hiyo pesa na kuanza kuitumia, tuifanyie kwanza maombi.
Sawa, nakubali. Na ikitoka hii hela lazima nikatoe fungu la 10 kanisani.
Sawa, ukishatoa hilo fungu la 10, inabidi baba twende hospitali ukatibiwe huo mguu, upone, uendelee na shughuli zako. Pesa inayobaki sasa hapa nyumbani tukarabati vizuri nyumba yetu ipendeze, tununue vitu vya ndani, vitu vyote ambavyo tulikuwa tumeviuza.
Alafu pia nilitaka nimlipie mdogo wako ada yote ili kusiwe na usumbufu tena kuhusu mambo ya ada. Nimalize ada yote kabisa ili kusibaki na deni, ili aendelee na chuo.
Sawa, mimi naona ni wazo zuri, lakini sioni kama kuna umuhimu wa kulipa pesa yote hiyo. Tumfungulie akaunti, tumwekee pesa yake kwa ajili ya ada ya chuo, alafu basi mambo mengine yaendelee.
Mungu kafanya miujiza wakati mwafaka. Wakati nazisubiri sana hizi pesa, basi ndipo Mungu ambapo amefanya jambo lake. Na inabidi nitoe pesa zote katika ile akaunti kwa sababu ile akaunti siamini, imekaa muda mrefu sana. Alafu nifungue akaunti mpya, nihamishe pesa zote ziingie kwenye akaunti mpya.
Sawa, mimi naona pia ni wazo zuri. Hiyo akaunti iwe tu akaunti ya familia. Tuzitoe hizo pesa, tuje nazo nyumbani, tupige mahesabu, alafu hizo pesa zinazobaki tufungue akaunti. Alafu mimi naona tubuni mradi mwingine, biashara.
Ninaamini kwamba inakwenda kutendeka na hii pesa tutaipata.
Vipi, mbona unaonekana una furaha sana?
Nimekuja kukupa habari njema na hisi nawe utazifurahia pia. Zile pesa za baba ambazo tulikuwa tunasubiria kwa muda mrefu hatimaye zimetoka. Ni zaidi ya milioni 60 na kesho tunaenda kuzifuata.
We Martha, usiniambie.
Kweli, kesho ndo tunaenda kuzifuata. Nimekuja kukuambia hilo kwa sababu ulikuwa na hofu sana juu yangu. Nimekuja kutoa hofu maana saizi mtihani nitafanya, kwa hiyo usiwe na hofu yoyote juu yangu.
Kikweli nimezipokea habari hizi kwa furaha kubwa sana, kwa sababu Martha, hata mimi nilikuwa naumia sana. Kwa hiyo ni taarifa njema sana kwangu.
Basi sawa, mimi nikuja kuambia habari hizo tu. Bye, mimi naenda.
Sawa Martha, mimi nashukuru kwa taarifa njema kwa sababu nimefurahi pia.
Haya bana, baki salama, bye.
Shukrani.
Ah.
100 300, 2 500. Kuni kuni jamani, kuni hizo. Kuni zinapita. 100 300, 2 500. Nauza kuni, nauza kuni jamani. 2 500 zote chukua. Nauza kuni, nauza kuni.
Unataka nini?
Samahani bro, nauza kuni. Kama una 300, 200 au 500, naomba unisaidie.
Nisikilize kijana. Mara nyingi umekuja kwenye nyumba yangu kuja kuniletea hizo kuni. Niliukatalia mimi situmii kuni. Umeona hii nyumba inafanana na kutumia kuni? Mimi situmii kuni. Ningetaka kuni, umeziona zile kuni ninazo nyingi sana, lakini nyumba yangu haifanani na kutumia kuni. Umenielewa? Kwa hiyo nisha ukatalia hii nyumba haifanani na kutumia kuni. Hebu nenda.
Sawa bro, samahani. Naomba nikuombe kitu. Naomba unisaidie kama una 200 au 100, enda nikale. Sijala siku nzima leo.
Yaani mimi nikupe pesa wewe, usije ukakanyaga tena kwenye hii nyumba. Ondoka bwana, sihitaji kero ndani ya nyumba yangu.
Samahani bro, naomba unisaidie.
Nimesema ondoka. Inua hizo kuni, ondoka. Toka. Toka.
Samahani.
Usirudi tena. Kwenda.
Kaka karibu.
Asante.
Shikamoo. Shikamoo kaka.
Malaba. Alan.
Naam.
Vipi? Mbona una furaha sana leo? Kulikoni?
Kaka ni kweli unajua hata kama ungekuwa wewe kwa kitu kilichotokea siku ya leo. Brother, Mungu yupo. Mungu yupo kaka.
Unamaanisha nini?
Huwezi amini. Mzee Mondela amelala maskini, ameamka tajiri.
Unasema?
Brother, Mzee Mondela amepiga zaidi ya milioni 60. Brother, yani hata kama ungekuwa wewe brother, furaha hii lazima ungekuwa nayo. Brother, wewe hii taarifa wewe ungesikia wewe usingefurahi kaka? Eh? Wewe usingefurahi kaka?
Wanakudanganya tu. Hakuna cha pesa, hamna cha nini. Sasa kwa furaha hii ambayo umeibeba wewe, unafaidika na nini na hizo pesa? Wamkupa hata 10,000 ya kuongezea hapo tupate kula?
Amna. Mi nimejikuta tu na furahi. Kwani kuna ubaya wa kufurahi kaka?
Sitaki kusikia tena upuzi ndani ya nyumba yangu. Kama kuna pesa kule, toka hapa kamia huko kwenye pesa.
Mzee Mundela, kiasi cha pesa unachohitaji ni kikubwa sana, hivyo ningependa unifuate kama utajali. Huwezi ukachukulia dirishani.
Sasa hii pesa yote iende benki. Sawa?
Sawa baba.
Na hii hapa fungu la kumi. Tunza. Hakikisha hata mkono wako wa kushoto hauoni mpaka siku utakapokwenda kanisani. Sawa?
Sawa.
Haya.
Lakini baba, sasa ada tutalipa lini ada ya mtoto?
Na kuhusu ada mna shida. Hii pesa ikishaingia benki yote, tutalipa kwa kutumia akaunti ya shule, ya chuo. Tutalipa huko kwa benki.
Haya, sawa.
Sawa? Haya, basi hapa tumemaliza. Itunze hiyo pesa.
Yaani Mungu mkuu. Mimi sikutegemea. Yaani leo nilivyoziona hizi hela, yaani nimefurahi sana.
Nakushukuru sana binti yangu, umenitia moyo sana. Nilikuwa mtu wa kukata tamaa kabisa, lakini maneno yako yalikuwa yananitia nguvu sana mpaka nimefikia hatua hii. Nakushukuru sana.
Naamini kila kitu ambacho tulikuwa tunafikiria kukifanya kitaenda sawa.
Mimi, wewe ni kunguru. Mimi, wewe ni kunguru. Mimi, wewe ni kunguru. Hatufanyi kazi yake Bwana Yesu, tumetumwa lakini tumezamia. Mimi, wewe ni